Ladies, ladies, ladies. Stories za Jaba at Senior Dave's show. Unajua which is which, we are confused. We are confused sisi kama wafuasi wa Senior Dave. Kwa sababu kuna kitu hata kama hizi vitu zinakuanga kweli, lakini kuna kitu fulani ambayo Senior Dave anatuficha sisi kama wafuasi wake. Eh? Tunaweza sema kama ile ya Champi, at least nasema ni kweli. Lakini kuna zingine hata kama ni kweli, kuna venye anazimix zinakuwa uongo tupu. Uongo mingi. Now we are asking ourselves, mbona Linet ako nje na alishikwa akapelekwa kwa seli? Na kama alitoka nje, mbona amerudi tu kwa Senior Dave place? Pale walikuwa wanapiga maselfie pale, si pale si Dave anaishi pale, wana rent pale, ile pale juu pale, si pale ni wanaishi pale. Na hiyo hadi TikTok anachukua kwa studio ya Dave. Alafu mnataka tuseme hizi vitu ni za ukweli? There's a guy here who said that kumbe huyu jamaa alisema ukweli. Nitafuta huyu jamaa alafu niweke hapa muone venye alikuwa anasema ukweli. That's why sometimes it's not good to trust on judgment. I really disagree with that guy when he said that most of people from media, content creators, they use their children, they use their wives, they use people to make money. So, Dave, if you cannot come clear and tell us, Linet ametoka nje, ametoka kwa njia gani, na alirepiwa na nani, na after kurepiwa, did you report that case? And who raped her? Na huyo mwenye alimrape ako ndani ama ako nje? You need to come clear and tell us. Don't tell us that you are stressed up, sijui umepigwa na Officer Mark. We don't care about that. What do you want to know? We want to know the reality from you. If you only make money with people, you make money with liars, because most of your fans, especially me, nakuonanga huruma, wengine ana shed tears. Ukiona venye naongeanga na watu wengi wananipigia, wa fans wako wananipigia, oi, siende usaidie Dave, oi. Mimi nikijua unasemanga urongo, mimi I'm warning you, mimi nikijua unasemanga urongo, hapo ndio utajua hapana cheza serikali. Nikijua, nikigundua hizo vitu unatuambia ni uongo, you won't like it. You won't like it in your life. The moment nitajua hizi vitu unatupostia ni uongo, kwanza utakosa channel yako venye nimekosa yangu, venye umeninyang'anya, mi pia wacha nijue hizo vitu ni za urongo. Utakosa, utajua haujui. Hiyo enda ufanye kazi ingine. Hiyo nakwambia mapema. Kuna kazi mbili. Manake mahali inafika sasa, inafika mwisho. You can't feed us with liars and you want us to place you to, you want people to subscribe for you, and they are all liars. If you cannot come clear and define the following terms, we need to know who raped this girl. We need to know after alirepiwa alitoka jela aje. We need to know mwenye alimrape ako yuko wapi na anafanya nini na ako wapi na anafanya nini nje. We need to know those things. Hiyo naye nakwambia real. Na the moment nitajua haya maneno unasemanga ni ajabu, hata because hata ukiangalia my headings zako, Kitu ambayo inafanyika iko tofauti na ile unaandika. These are just stories za jaba. Nimekasirika more than your fans. Sisi kudanganya, mimi nilisa unsubscribe the moment ulienda na channel yangu hiyo Mungu naye ni nani? Hata hiyo yako. Kuwa makini. Mimi sina mengi la kusema, but what I want to know, who raped Linet na alitoka wapi? Alitoka kwa jela aje? Na mwenye alimrape yuko wapi? Na alimrape kwa sababu gani? Na kwa nini wanapiga picha? Hiyo picha walipiga lini? Na kwa nini anapiga picha kwa studio yako anachukua TikTok? Na alipiga lini? Story ya jaba must stop. Otherwise, let's meet to the next analysis.